Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kwa hiyo ningependa kila mmoja kwa nafasi yako, Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa la msingi tukae kwenye pendo. Sawa watu wa Mungu, familia zetu zisomeke kwenye upendo. Mara pa kazi, kwenye kazi zetu za mikono, ili kuwe na majawabu, ni roho ya upendo. Sawa watu wa Mungu. Lakini mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu zako tunazotoka na kabila tunalotoka. Hizi madhabahu, miungu na mizimu zimeonekana ni chanzo cha changamoto ya mwanadamu chini ya jua. Maana yake hayo unayoyapitia chanzo chake ni miungu ya ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mume wako, upande wa mkeo. Ukiweza kuyajua haya na kuyafahamu, ndio kuvuka kwako. Maana yake ni ushindi kwako, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, maisha unayoishi sio yenyewe, sio ya kwako. Mmeona hapa hatima yoyote uliokanyaga hii madhabahu huku mara hapa kuna kusudi. Mimi ni watu wa Mungu. Kule mbinguni Mungu ameumba watu wengi sana walioumbwa mbinguni, wengi sana. Lakini chini ya jua wanashuka kwa kusudi. Yaani Mungu anawashusha viumbe kwa kusudi. Kwamba unaletwa kwa kusudi maalum. Ndio maana hapa tumesikia ana umri wa miaka 6, kusudi lake lililoletwa chini ya jua ni kulinda imani, kukaa na imani. Na akapewa jina la imani, lakini Mungu ya ukoo upande wa babake ikapinga jina la imani. Manake ndio chanzo cha kuua hatima. Kwa mtu wa Mungu, hatima yako imefichwa na miungu ya ukoo wako. Ndio maana mimi nimetumwa. Ila watu wa Mungu, makanisa yanatia huruma. Waliokoka tunatia huruma. Ukitutazama ni shida. Tunasema Yesu ni Bwana, lakini ukiangalia utambulisho wetu sio. Hebu ichukie hiyo hali. Sawa watu wa Mungu. Chana na hiyo miungu. Chana na hiyo mizimu. Chana na kutambika. Ila watu wa Mungu, tunawaendea wafu. Mungu wetu si wa wafu. Ndio maana Mungu wetu sisi alikufa akafufuka. Msifikiri kwa nini huyu Yesu ambaye ni Kristo tunamwabudu na tunalitumia jina lake kuponya. Ni kwa sababu alikufa akafufuka. Asingefufuka wala. Kwa nini roho ya mauti ilitukalia wanadamu chini ya jua, ikawa ni asili ya maisha? Lakini kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake na tulikuwa tumeteleza, lakini akakumbuka kwa upendo wake alimtoa mwana wake wa pekee. Lengo na kusudi kubwa ni kututoa kwenye hii mizimu. Kwa neema inaposhuka mahala popote kuhusu Yesu ambaye ni Kristo, hebu tumwendee, tupokee. Lakini tunampokea kwa mfumo gani watu wa Mungu? Kwa upendo. Na atajitambulisha kwenye familia pale tunapolala na kuamka, tunapopaishi. Tuishi kwa upendo, ndio Kristo mwenyewe. Haleluya. Lakini lengo na kusudi kubwa ni pale pale. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kuangamiza miungu, mizimu na madhabahu zako tunazotoka. Ni kwa sababu ni chanzo cha magonjwa, ni chanzo cha umaskini, ni chanzo cha matatizo yote. Kwa watu wa Mungu, ujumbe tulionao leo unasema hivi: madhara ya kuabudu na kutumikia mizimu. Andika madhara ya kuabudu na kuitumikia mizimu. Madhara ya kuabudu, yani kuifanyia ibada mizimu na kuitumikia. Kuitumikia ni ile hali ya kukubali kuipelekea sadaka, maanake kuiabudu, kuitegemea kuna madhara. Leo hii kama kanisa hapa tulipofika ni kwa sababu bado Tunaendelea na hizi ibada. Na hayo sio mageni, watu wa Mungu. Hata kanisa la mwanzo lilisema lina Yesu ambaye ni Kristo, lakini huku wanatambika. Ndio ubaya, ndio maana matatizo hayaishi watu. Mtu anasema anasali na ni kiongozi, lakini anapata matatizo. Ajui tatizo lake ni nini. Tatizo ni zile ibada anazozifanya za miungu ya kabila lake, miungu ya ukoo anaotoka. Ingawa anasali, ingawa ameokoka. Leo nimetumwa nikupe siri na chanzo cha tatizo na changamoto unayopitia. Kuna ibada hujaziacha. Achana na hizo ibada, amua. Nasema kweli, ukiona analeta ujumbe mara hapa ni Mungu, ni Roho anayetujua. Jamani, miungu imesema hapa, roho wachafu wamesema hapa. Kuna watu mpaka leo hii mnaenda kwenye misiba. Kuna watu mpaka leo hii mnahudhuria masherehe ya ajabu. Kuna watu mpaka leo mnatoa michango misibani. Mko hapa. Hizo ni ibada. Huna matokeo na Mungu wa Mwansasu ni kwa sababu una ibada za aina mbili. Unahangaika biashara, unalalamika, ibada. Huko umeokoka. Imesema hivi, alianza leo. Kanisa la mwanzo walitembea kwenye huo mfumo na walifeli. Matatizo hayakuisha kwa sababu ya aina nyingi za ibada. Watu wa Mungu, kuna madhara makubwa katika kuabudu mizimu. Kuna madhara makubwa sana. Wewe hujui. Wewe hujui. Kuna madhara makubwa sana katika kuabudu mizimu au kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu. Andika, utajifunza. Kuna madhara makubwa sana katika kuabudu mizimu, wafu, kuabudu wafu, kwenda kuwafanyia ibada wafu kwenye misitu ya kimila kule kijijini kwenu, kwenye ukoo wenu, zile ibada mnazoenda kuzifanya, kwenda mwa waganga wa kienyeji. Kuna madhara makubwa sana. Au kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu au miungu. Watu wa Mungu, hapa ndipo hata kanisa lilipoharibikiwa. Hata nyinyi mlioko mbele yangu mnaosikiliza huu ujumbe, chanzo cha hizi changamoto mnazopitia ni hii sehemu. Watu wa Mungu, Yesu alisema giza na nuru havichangamani. Giza na nuru havichangamani. Unaweza ukakuta umeacha kutambika, lakini unaambatana na mtu ambaye ibada zake ni za matambiko. Kuna madhara makubwa. Mnanielewa? Inaweza kawa kijijini kwenu, kwenye ukoo wenu unakataa ufanye ibada za matambiko, lakini una ndugu ambaye yeye ibada zake na imani yake ni matambiko, lakini umeambatana naye wewe. Na hapa ndipo kesi ilipo, na tulio wengi ndio tuko hapa. Ni lango. Yule ndugu ambaye hajaokoka ni lango. Sitamung'unya maneno, mimi ni mtume, nimetumwa kusema, na nalo lisema halitapingwa kwa sababu lina haki na ni kweli ndani mwangu. Kuna madhara makubwa katika kuabudu mizimu au kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu au miungu. Baba umeokoka, mama hajaokoka, kuna shida. Mama umeokoka, baba hajaokoka, kuna shida. Nyewe watu mnanielewa? Wokovu gharama.
Wokovu gharama. Wokovu gharama. Mwenzio ana ibada za miungu, za waganga. Unatoka kwa Mungu wako huko vizuri, unafika nyumbani kuchafu. Kuna madhara makubwa sana. Tunaposema kuna madhara makubwa sana katika kuabudu mizimu au kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu au miungu, maanake ni katazo. Kuna madhara hayo unaopitia, hiyo changamoto unaopitia. Tatizo namba moja ndio hilo, mmeo, mkeo. Unanichukulia mwanangu, tufanyeje? Hilo nisiwafiche, mimi ni mtume. Mimi ni mtume. Mimi ni mtume. Mimi nakupa maarifa ya kujua chanzo cha tatizo hilo. Watu wa Mungu, ni madhara makubwa sana. Yamewaharibu walio wengi toka kanisa lilikotoka. Watu biashara zilikufa. Watu ndoa ziliharibika. Watu ajira ziliharibika. Chanzo ni haya mawili. Huyo ndugu unamkazania, huyo rafiki unamkazania, yeye anatambika. Ni lango kwako. Tufanye nini? Achana nao. Tufanye nini? Achana nao. Usipoachana nao usitegemee. Kama anataka muwe pamoja, akufuate. Giza na nuru havichangamani. Matatizo hayaishi, amani huna, ni kwa sababu hilo. Inaweza kawa mume wako aende kwenye miungu yako, inaweza kawa hatambiki, lakini ana dini. Ile dini inamfanya atende dhambi. Ni uchafu. Ni uchafu. Wengi tunalia ni kwa sababu giza na nuru tunavichanganya. Utafanyaje mwanangu? Utafanyaje? Si umeolewa? Utafanyaje? Chagua. Chagua. Mrembo au Yesu? Ingawa Yesu anawakilisha urembo wa kila aina. Chagua. Kuna siku yatakuudhi kwa sababu yeye ni giza. Maana yake yule adui wa maisha yako lazima apite kwake kwa sababu yeye ni mchafu. Hapa nasimama sana, ndipo kikwazo kilipo. Ndugu, mtu yote uliye jirani naye sana kimahusiano ya maisha yako ni ndugu. Je, ameokoka? Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama imani tofauti. Usidanganye mtu. Hata zingekuwa dini. Kwa sababu hata miungu na miungu. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amosi 3 mstari wa 3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Wewe unataka wokovu, mume wako hana utayari. Wewe unataka wokovu, mkeo hana utayari.
Watu wa Mungu, lazima tuijue dunia na lazima tumjue huyu mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kufanikiwa kuna kanuni. Amosi 3 mstari wa 3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ikiulizwa, mnasemaje? Kwa hiyo tunafanyaje? Tafuta nafasi ya kupatana, mwe pamoja. Maana yake kwa lugha nyepesi, kukubaliana. Kama tunataka kujenga, lazima tukubaliane. Kama tutakula maharage miezi 8, tule maharage. Sio mmoja anakuja amejificha anajifutafuta. Tumekubaliana kula kisamvu wote tule nini? Ili lengo lifanyaje? Lakini mmoja hamtatimiza kusudi. Ndio maana ya mahara hapa. Wewe huna utayari wa kipato kutoka kwa Mungu wako wa Mwansasu kupeleka kwenye misiba. Mwenzio anapeleka kwenye msiba. Kuna nini? Lango. Uponi, nenda uendako. Kwa hiyo mnashindwa kuvuka, mnashindwa kuendelea ni kwa sababu hamjapatana. Tafuta upatano. Kama imeshindikana unajua wewe. Unajua watu wanapenda sana ibada zile nyepesi nyepesi. Kwamba eti mimi nitasema tuvumilianage, hakuna. Asikudanganye mtu. Tafuta kupatana. Kama haiwezekani, chukua hatua. Wewe ndio urudi gizani au yeye akufuate wewe. Tunataka kuvuka. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Na hizi falme chini ya jua zinatutegemea sisi wanadamu. Je, Mungu wako ana nguvu au Mungu wa mmeo au wa mkeo? Kama Mungu wa mkeo au wa mmeo ndio mwenye nguvu, nenda ili mpatane mkapate kile mnachokitaka. Mimi ni mtume samani, ujumbe ni mgumu. Unataka kweli uwe na kifua? Unajua tuko duniani. Tupo wapi? Watu wamena dunia. Nasikia nitamka na mkarabati karabati kidogo. Kaeni mpatane. Amueni, muda unakwenda. Muda unakwenda. Muda unakwenda. Mungu wako anataka kustawi. Shetani wa mume wako au wa mke anataka kustawi. Mbona unachelewesha? Kuna madhara makubwa sana ya kutotembea pamoja. Hakutakuwa na matokeo. Hakutakuwa na matokeo. Kwa tuangalie aina ya marafiki, tuangalie aina ya ndugu ambao unatakiwa kuambatana nao. Wewe umefunga, mwenzio anakula. Wewe nimegusa. Si hamjapatana? Hamjapatana. Kwa nini? Jamani, si mmesoma? Uliyesoma, uliona kwa nini? Na kama hujui unasema mimi sijui maana yake.
Kwa kweli hata kusoma sijasoma.
Nani amepitia pitia? Kwa nini? Kwa nini?
Yule mtoto alikufa ni kwa sababu yule mtoto alikuwa chukizo kwa Bwana, kwa sababu alipatikana katika dhambi. Daudi alimzaa na amiri jeshi au askari wake, alizaa na mke wa askari wake. Kwa hiyo Mungu alichukia.
Haleluya. Huyu mume umeachana naye sio wa haki. Unamtaka apone? Bea. Kwao ni waboli. Mfalme Daudi alijua kabisa amezini roho ya miungu ya ukoo aliotoka wa Yuda, ambao Yuda mwenyewe babu yake alizaa na mkamwana.
Zinaa iliendelea kutembea ikaja kwa Daudi. Daudi mfanyakazi wake amiri jeshi akazini na mke wake, akategemea yule ataenda kufa, akazaliwa yule mtoto. Daudi bado anataka ile mbegu, anamwendea Mungu na uchafu. Nataka moyo. Namaanisha nini? Yanayokutokea kimwili usiyang'ang'ane. Utaanza kusema Mungu hana matokeo, mwisho wake utapotea wewe. Mnanielewa? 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 Maana yake mwanzo wa hiyo ndoa sio halali. Ulikwenda pahala pale si kusudi la kujenga. Mwanzo au chimbuko la wana wa Israeli ni Waamori, Waheti, ambao asili yao wanaabudu miungu. Hata wewe unaweza kuwa umeokoka vizuri, unampenda Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, lakini unashindwa kuvuka. Kwa hiyo Mungu ana mambo mengi, ana majibu na matokeo mengi kwako. Uwe na utayari. Uwe na utayari. Sijui kama Mfalme Daudi alimwacha Mungu kisa mtoto amekufa. Kamwacha Mungu kisa umeachwa. Eh? Tuache kulialia. Eh? Eh? Hatuvuki, kuna shida. Unasikia? Kuna shida. Kwa kanisa leo hii mnaoliona tumekaa na ibada za miungu huku tunasali, na kama hatuendi kutambika, tulionao jirani ni wachafu. Tunaambiwa tuwaache, hatuna utayari wa kuacha, hatutavuka. Muulize Mungu, huyu kweli ni wa kwangu? Mungu hafichi penye ukweli, sio mnafiki. Utasikia mtume amekuja kuachanisha ndoa. Hapana, mimi nafundisha. Amua wewe. Nasikia? Hii injili ni hiari. Kwenda gizani au nuruni. Kukaa kwa giza ni hiari yako. Ukitaka kuwasha koroboi ni wewe. Unajua koroboi? Mbona umecheka? Kibatari mnaita. Sisi tunaita koroboi. Sisi wa zamani kidogo. Enzi hizo Yesu hajaja. Wewe ukiona nyumba mpaka sasa unaishi giza, unatumia koroboi, Yesu bado hajaja. Maana yake roho ya umaskini bado iko ndani mwako. Si mumunyi maneno. Ndio maisha tuliyoyaishi. Ndio maana tukasema kwa sababu natoka kwenye familia ni ya umaskini. Unakuja mjini unaona hivi unaona nini vinavyowaka? Nini vinavyowaka? Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka 4. Ezekieli 16 16 Ezekieli 16 16 mstari wa kwanza mpaka 4. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, Umjulishe Yerusalemu machukizo yake. Neno la Bwana, neno la Mungu likanijia tena kusema, mwanadamu, yani mfano mimi hapa nikwambie wewe Mungu anachosema. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Asili yao watu ni kufanya nini? Kwa hiyo Mungu amenituma nikwambie. Kuna madhara makubwa sana katika kuabudu mizimu au kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu au miungu. Unapitia hayo, uliza kwenu, ukoo wenu umetokea wapi? Hao Waisraeli wanamlalamikia Mungu, wanaambiwa mama yao au walikuwa Muhiti. Wahiti asili yao nini? Na kuhusu habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hakukuoshwa kwa maji na kusafishwa, kutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Asili madhabahu yenu unapozaliwa, kitovu chako walifanyia nini? Vinavyotesa ndio hivi vitu vya asili. Ujumbe ni mzuri sana, lakini ni mgumu. Kwa nini tunaipenda dunia? Kwa sababu kuna baba na mama. Na baba na mama chanzo chake ni kwenye maagano. Tulikotoka. Kuna watu hapo wengine hawavuki. Babako alikupata pateje? Na mamako alikupata pateje? Sisemi wewe mwanangu, mimi nimechungulia tu. Watu wanangu asiona. Ndio wanangu. Yule amesema. Unajua hivi vitu lazima unaangalia. Siku nyingine unaingia kwenye maombi unamhoji Mungu, nionyeshe hivi huyu baba mimi alinipata pateje? Sio dhambi. Na huyu mama huyu. Na Mungu anafunua. Kwa sababu anaijua hatima yako na haki yako, lengo na kusudi unataka nini. Mungu anajua. Umejitoa. Maana yake unaichukia hiyo hali. Unataka utumike shambani mwako, lakini haki. Mungu ni wa haki. Jamani, wamehoja hapa. Umeona kabisa leo ibada za leo palipochafuka. Yaani mtu kuombewa anaombewa saa nzima. Wewe leta masiara. Wewe giza ni giza tu. Na nuru ni nuru. Madhara ya kuabudu na kuitumikia mizimu. Kuna madhara makubwa sana katika kuabudu mizimu au kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu. Angalia aina ya marafiki. Angalia aina ya mtu uliye jirani naye. Nuru na giza havichangamani. Tunafeli ni kwa sababu tuna giza katikati yetu. Uliza mama yako, baba yako, mmeo kwao wanatoka uzao wa namna gani? Muamori, Muhiti au Mkenani? Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha ya watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina. Tusimame watu wa Mungu.